Ujenzi wa kituo cha polisi katika kisiwa cha Ghana kilichopo kata ya Ilangala wilayani Ukerewe mkoani Mwanza chenye wananchi zaidi ya 6,000 huenda kikaleta suluhu ya matatizo ya wananchi ambao shughuli yao kubwa hutegemea uvuvi. Wananchi hao wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kukithiri kwa vitendo vya mmomonyoko wa maadili, wizi wa nyavu na injini za mitumbwi, uvuvi haramu, mashambulio, udokozi, mauaji, unyanyasaji na ukosefu wa alama za ziwani inayoonyesha mpaka wa Tanzania na Uganda. Akizungumza na wananchi wa eneo hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha polisi katika eneo hilo kinaenda kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili kisiwani hapo, huku akimwomba mfanyabiashara aliyejitolea kujenga kituo cha polisi kukamilika mapema hadi ifikapo mwishoni mwa Januari 2024. Hata hivyo, Kamanda Mutafungwa ametangaza kufanya operesheni kabambe na endelevu ziwani ili kutokomeza uhalifu na kuimarisha ulinzi na usalama wa eneo hilo.
Katika ujio wako nina maswali mawili au moja kama litapungua la pili. La kwanza, umesema umejitambulisha kwanza kwamba umejua historia ya kisiwa hiki na mambo mengine yanayotuzunguka. Jambo kubwa linalotusumbua hapa kisiwani kwa wale wavuvi wenye nyavu wanaoenda masafa marefu ni kwamba wale wenzetu wa mipaka ule wa Kaguta wanakuja kuchukua huku samaki. Sasa kwa vile una historia hiyo, tunataka tujue leo umekuja kujipanga, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba sasa angalau wavuvi wetu watambue mipaka yao kule. Yawezekana kweli wanavuka mpaka kwenda kuvua ng'ombe ambao sio wetu.
Ukisha toka na samaki zako huko ziwani, ukija hapa inatakiwa saa zingine uulizwe hii samaki umetumia zana gani kuzivua. Wakati wewe umetoka hapa uende ulikuwa na ndoano na vitu vingine ambavyo wewe unaweza kuwa umetoka navyo. Swali langu mheshimiwa, je, kwa sasa hivi umekuja na mikakati gani ili tuweze sisi kuwa tunatambulika? Saa zingine wavuvi wadogo wadogo sio tunanyanyasika na wavuvi wakubwa.
Kwa jitihada hizi tunazokwenda nazo sasa za doria hizo zinakwenda sambamba na jitihada za kuongeza askari katika kisiwa hiki. Mmesema kisiwa hiki kitakuwa kina, kwa upande wa jeshi la polisi, kituo cha polisi kitakuwa kinahudumia visiwa vingine vidogo vidogo 13. Hapa niwaambie ndugu zangu, nitaongeza askari wa kutosha. Mnanisikia? Nitaongeza askari watakuwepo askari wa CID, watakuwepo askari wa nini? Askari wa general wa kazi za kawaida watakuwepo huku. Watakuwepo mpaka askari wa kikosi cha marini watakuwa huku, ambao wamejifunza mambo ya kuogelea, wamejifunza mambo ya kuendesha maboti haya, wamejifunza mambo mengi yanayohusiana na elimu ya kwenye maji. Lakini tutaweka askari wote kuhakikisha kwamba sehemu zote wahalifu wote wanafikiwa bila kuwepo na tatizo lolote. Nimefuatilia hapa, nimeambiwa huko hakuna magari, si ndio? Hamna magari na pikipiki hamna,
Yaani hiyo kitu hakuna, ni mashine tu.
ni mashine tu.
Na majambazi na wezi vibaka ndo wengi.
Sasa hao vibaka majambazi sasa ndio wanakwenda kufikia mwisho wao.
Hatutasingizia sisi
Haya, sasa askari hao watakuwa wanasaidia pia usalama wa watu kama nilivyosema. Lakini pia tumekuja kuambia katika kipindi hiki lazima kila mwananchi achunge, kila mwananchi amchunge mwenzake katika kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya uhalifu kubwa, uhalifu unaotendeka katika ziwa Victoria. Vitendo vyenyewe ni vitendo hivi vya wizi wa kuibiana samaki. Vitendo hivyo ni pamoja na wizi wa nyavu za kuvulia samaki, wizi wa engine boat, lakini vitendo vya uvuvi haramu. Tumekuja kuambia kwamba katika kipindi hiki tunapokuwa kwenye mapumziko ya sikukuu za mwaka mpya, jeshi la polisi litaimarisha doria, na doria hiyo imeshaanza ya ziwani. Wale wanaofanya matukio kama hayo Wataingia kwenye hekaheka kubwa sana na jeshi la polisi. Fiber boat zetu sasa hivi tunapoongea na nyinyi zina mafuta ya kutosha, yaani mafuta yapo ya kumwaga. Tunao uwezo wa kufika kila kisiwa, tunao uwezo wa kumfikia kila mvuvi mahala popote alipo na kushughulika naye kwa nguvu zote. Ninawaomba wale wavuvi mnao